Wajinga tumethaminika, wajinga tumekumbukwa, ujinga umepata thamani. Kwa Mungu hata wajinga wana sehemu yao. Mimi ushukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kushukuru Mungu kwa ajili ya kuweka wazi kwa mtumishi wa Mungu Ommy Dimpoz. Na ni mtumishi kwa sababu ana push vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani ya thamani. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani, kwa mtu yote atakaye kigeukia anafanikiwa. Sisi leo tunavaa nini? Tunafanikiwa. Ningependa tuipige makofi matatu serikali, makofi acheni mambo ya kinani, makofi matatu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone makofi matatu. Hongera, imara, wa wali hamna utamgui. Kwa hiyo binafsi kadi umecheka. Na mimi binafsi kutoka ndani ya moyo wangu toka 2017 ndio nilianza rasmi sanaa ya stand up comedy. Mimi ndivyo hivyo tena kushukuru sana Koi. Hisi yeo tuko hapa tukiwa tumeperform watu 50 pamoja na comedians na audience. Tulikuwa hatujui kama ikakuja kwa hivi kwamba mabro ameshatangulia, kwa hiyo tukaenda tukagombana na Koi tukapasua Cheka Tu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ule ugomvi ndo kuna Daro, kuna wengine tukaenda watu baki. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama ni chachu, na namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu hapa. Hapa kuna watu baki, kuna Cheka Tu, kuna watu ambao hawana platform, hamna ugomvi. Alafu yeye ni wajinga tu mnagombana nini? Okay, lakini pia categories zipo nyingi, lakini kuna categories nyingine kuna tamani next year na miaka mingine hizi ongeze. Tunataka kuona the best comedy special of the year. Ndio sababu ndio maana amekaga tore stereo. Kwa sababu ili uwe bora zaidi lazima tuone wewe umefanya kama a comedy album, si ndio? So dakika 5 na so dakika 10. So napenda kuona hizo, lakini pia ni chachu pia sisi comedian ni kuona kwamba fursa ni kubwa, stage ni nyingi, tuwe tuna muda mzuri wa kufikia na stage time is very important. Next year tuwe tuna comedy clubs nyingi, comedians wanajiandaa every time, every time, every time, si ndio? Mungu awabariki sana, ni dawakula.